Wakati msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ukiwa unaelekea ukingoni kuweza kumalizika, nafikiri kila timu sasa hivi itakuwa inakamilisha kamilisha hesabu zake za mwisho mwisho zile kabla ya kuweza kumaliza msimu huu wa 2021. Lakini wakati huo huo ndiyo itatoa nafasi kwa dirisha la usajili kuweza kufunguliwa, vilabu kuweza kufanya usajili kwa baadhi ya wachezaji. Inatajwa jumla ya majina 8 yamekabidhiwa kwa kamati ya mashindano ya Yanga. Majina 8 ambayo yamekabidhiwa kwenye kamati ya mashindano ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa kama tayari majina yameshakwisha kuweza kukabidhiwa, hivyo kilichobaki ni kazi kuweza kushughulika nayo au kuweza tenda yale ambayo yanatakiwa kuweza kufanyika. Maanake kwa kifupi watu hao majina hayo yaliyopendekezwa wanatakiwa kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Mambo yatakuwa vipi vipi sasa? Hivyo watahitajika wengine kuweza kupisha kwenye hizo nafasi, kwa sababu squad itakuwa na wachezaji wengi, kwa maana ni kikosini kutakuwa kuna watu wengi. Hivyo kikawaida inabidi watu wengine wapunguzwe ili kuweza kupisha wengine wapya kuingia ndani ya kikosi hicho. Unalionaje hili? Mwishoni pale utaandika maoni yako. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa ambayo umeendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ni utaratibu wa kuweza kukufahamisha taarifa kwa mwendelezo ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Yaani kila ambacho kinatokea basi sisi tunakufahamisha, na ni sisi peke yake ndo tunafanya hivi, huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Mimi nipo tayari kwa ajili yako wewe ambaye unatufuatilia. Nimezungumzia kuhusiana na wachezaji ambao wametajwa, majina ya wachezaji 8, na nikauliza kwamba vipi, unaonaje huu mpango ukoje? Kwa kawaida inabidi watu wengine wapishe kwenye hizo nafasi ili kuweza kuwaachia wengine ambao wataingia kuweza kuziziba hizo nafasi. Na Yanga bwana, kwa misimu hii ya hivi karibuni imefanya usajili mara nyingi sana, au usajili wa wachezaji wengi. Jumla majina 8 yamekabidhiwa kwenye kamati ya mashindano ya klabu ya soka ya Yanga. Kamati hiyo ambayo ipo chini ya makamu mwenyekiti, amzungumzia mhandisi mwenyewe Engineer Hersi Said, ili kuweza kushusha majembe ya kazi kuelekea msimu ujao au kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 21-22, kama ambavyo nimesema kwamba vilabu sasa hivi viko kwenye maandalizi hayo kwa sababu ndo wanapiga piga hesabu za mwisho mwisho. Kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi ndiye ambaye amekabidhi majina hayo katika kamati hiyo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya usajili. Kwa hivyo ile ripoti ambayo ilikuwa inasubiriwa, mambo tayari yameiva. Mmoja wa mabosi wakubwa ndani ya Yanga ameweka wazi kwa mujibu wa chanzo cha Sport Extra kuwa kocha huyo hadi hivi sasa amependekeza kufanyika maboresho ya haraka ya kikosi kwa kusajili katika maeneo matatu baada ya kukaa na kikosi hicho kwa zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kwa muda ambao amekaa na kikosi au kwa kipindi ambacho amekaa na kikosi, tayari ameshaona kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yanatakiwa kuweza kufanyiwa marekebisho, kama ni vitu vya, kama ni nyumba mfano, naweza kusema kwamba mtu anafanyia ku repair. Bosi huyo ambaye ametaja maeneo hayo ni kipa, alafu pia ametaja mabeki wawili wa pembeni na katikati, pia kiungo na ushambuliaji, ambalo ndiyo eneo la kwanza walilopania kuweza kulirekebisha kwa kusajili wachezaji wenye uwezo na uzoefu ambao watakuja kuweza kuisaidia klabu hiyo ambayo imekuwa ikiteseka sana, hasa katika safu ya ushambuliaji ya Yanga. Kidogo bado kuna changamoto kubwa sana, na kuongeza kuwa upo uwezekano mkubwa wa timu hiyo kuweza kuwatema baadhi ya wachezaji wake 6 wa kigeni na kubaki na 4 katika msimu ujao kwa ajili ya kuachia nafasi kwa ajili ya kuweza kuachia nafasi ya kuweza kuwasajili wengine. Ndio kile ambacho nikisema hapa. Kikawaida lazima watu wapishe, kwa sababu huwezi kulundika watu wengi hivyo ndani ya squad moja. Maana yake ni kwamba idadi ya wachezaji itazidi na utawahudumiaje? Pengine pia Kanuni na taratibu zinataka timu iwe na wachezaji wangapi. Hayo ndio mambo ambayo yanazingatiwa. Anasema hivi, kocha tayari amependekeza usajili wa wachezaji 8 katika kuimarisha kikosi chetu ambacho msimu ujao kitashiriki mashindano ya kimataifa. Kocha tayari ameshapendekeza usajili wa wachezaji 8 katika kuimarisha kikosi chetu ambacho msimu ujao kitashiriki mashindano ya kimataifa. Kati ya wachezaji hao tutakao wasajili yupo kipa, kiungo, mshambuliaji, beki wa kati na beki wa pembeni, ambapo watakuwa wawili. Tayari tumemsajili mmoja ambaye ni Shaaban Juma, na hivyo bado mwingine mmoja. Mtoa taarifa kwa mujibu ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa na chanzo cha Sport Extra gazeti hili, na anasema wachezaji hao wote wamependekezwa na kocha Nasreddine Nabi. Kati ya hao wapo wa kigeni na wazao ambao ameona katika michezo ya ligi na kombe la FA, kwa mujibu wa taarifa ambavyo inaeleza hivyo. Kama uongozi tumepanga kuwasajili wachezaji wote waliokuwepo katika mipango, ikiwemo kuvunja mikataba kwa wale waliokuwa nao katika klabu zao. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa bwana aliyepenyeza hiyo taarifa, au kwa mujibu wa mtoa taarifa. Kwa hiyo hapa kama kawaida panga litapita ilivyo ada, na baadhi ya wachezaji itabidi wapunguzwe ili kuweza kupisha na wameahidi kwamba wachezaji watakaosajiliwa ni wale ambao watakuwa na uwezo, pia wachezaji wenye uzoefu. Lengo tu ni kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, kama ambavyo taarifa imeeleza kwamba msimu ujao Yanga wana nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano hayo. Hassan Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo anasema usajili wetu tunaofanya kwa siri kubwa sana hivyo muda ukifika mtaona mambo. Usajili wetu tunaofanya kwa siri kubwa sana, hivyo muda ukifika mtaona mambo. Ndivyo ambavyo ameweza kueleza. Kwa hiyo bwana, mambo ni mazuri pale Jangwani. Unafikiri ni safi au mambo yakoje kwa sajili ambazo Yanga wamekuwa wakizifanya? Kwa sababu ukiangalia utagundua kwenye kila dirisha wamesajili na kila dirisha waliacha wachezaji. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki? Na je, usajili huu umekuwa na tija kwa upande wa Yanga au Yanga wamekuwa wakipata hasara kwa sababu mchezaji akija akisajiliwa asipoonyesha kiwango inaweza ikatokea wakavunja mkataba wakaamua kuweza kuachana naye? Mtazamo wako ni muhimu sana, yaandike maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kila siku na kila wakati. Mimi wacha nivute pumzi, bado taarifa ni nyingi za kuweza kukufahamisha hapo baadaye tena.